Na mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026, kesi yake Mheshimiwa TunduLissu itakuwa ikisikizwa katika mahakama makuu huko Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, hatua hivi sasa inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo leo hii ni siku kubwa kwake Mheshimiwa TunduLissu pamoja na wafuasi wa chama Chadema, kwani sote tunafahamu kwamba kauli yake Mheshimiwa TunduLissu aliyoweza kuiacha baada ya kuambiwa shahidi aliyekuwa akitarajiwa kujibizana naye mahakamani ameweza kupata dharura ya kiafya, hivyo basi mahakama ikaweza kuahirisha kesi hiyo hadi leo hii. Ningependa niweze kukukumbusha ama uweze kuangalia alichoweza kukisema Mheshimiwa TunduLissu na niweze kukufahamisha nilichokuandalia katika video ya leo hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii, pia uweze kusubscribe.
Haya baba, haya baba. Wachinje, wamalize, wamalize.
Na mtazamaji wangu, katika kikao hicho cha mwisho ambacho kiliweza kuahirishwa, sote tuliweza kuona iliweza kuwa kama furaha kwake Mheshimiwa Lissu, kwani anafahamu kwamba kuahirishwa kwa kikao kile ambacho kilikuwa kikiendelea, anaamini ya kwamba mashabiki wote wa chama Chadema waliokuwa katika kesi hiyo wakiifuatilia waliweza kufurahishwa na uamuzi ule, kwani sote tunafahamu kwamba mashahidi waliweza kutarajiwa kuwasilishwa wawili na sio mmoja. Hivyo basi kile alichokuwa ameweza kukitanguliza kukizungumzia awali, kuweka hadharani kwamba mashahidi wanaozidi kupambana naye kila siku anazidi kuwa na hofu ya kubishana naye katika hoja. Hii hapa mtazamaji wangu iliweza kujidhihirisha wazi, ambapo Mheshimiwa TunduLissu alipoweza kusalia yeye pamoja na majaji katika mahakama kuu, upande wa mashahidi hawakuwepo, kwani sote tunafahamu kwamba kisheria kipindi na wakati ambapo shahidi angependa aweze kuwasilishwa ili kuthibitisha makosa aliyoweza kushtaki Mheshimiwa TunduLissu, lazima aweze kuwepo, na kama mmoja hata kuwepo mwingine lazima aweze kuwa, na ndipo ambapo kikao cha siku hiyo kisiweze kuahirishwa. Ila kwa kesi hii ya uhaini inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu, kikao kiliweza kuahirishwa kwa sababu ya shahidi kugonjeka ghafla, jambo ambalo kwake Mheshimiwa TunduLissu hakutokea kuliamini mno ama kwa sana, bali bado Mheshimiwa Lissu anaamini kwamba kile anachozidi kukifanya ndani akiwa gerezani huko mahakamani, moja kwa moja ataweza kuupata ushindi, na pia kile ambacho Mheshimiwa John Heche anazidi kukifanya nje, ambapo ni kukinzana na kupinzana na chama tawala cha CCM katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, ataweza kukifanikisha. Hivyo basi kile ambacho Mheshimiwa TunduLissu anazidi kukifanya kwa sasa, Mheshimiwa Lissu anazidi kuongoza kwa upande kwa mara mbili, ambapo katika kesi hii inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu anazidi kuongoza kwa ushindi mkubwa, huku katika nafasi ya vyama vya kisiasa chama Chadema kinazidi kuongoza, kwani sote tunashuhudia jinsi gani ambavyo chama hicho kwa sasa kimekuwa na nguvu kubwa ya kisiasa. Ila mtazamaji wangu, ningependa tuweze kuzingatia baadhi ya mambo muhimu ambayo tuweze kuyatarajia leo hii katika kikao kitakachokuwa kikiongozwa naye Mheshimiwa TunduLissu, huku shahidi ambaye aliweza kukosa katika kikao kilichoweza kupita pamoja na majaji watakaokuwa ambao wameweza kushika usukani. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa sote tufahamu kwamba kwa Mheshimiwa TunduLissu kupata ushindi katika mahakama ya rufaa, katika mahakama kuu pia huenda jambo sawia likaweza kutokea, kwani iwapo kauli aliyoweza kuizungumza Mheshimiwa TunduLissu Angependa kuwepo katika kikao yeye na Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na baadhi ya mashahidi wanaozidi kujitokeza kuthibitisha aliweza kuwa na nia ya uhaini katika Jamhuri ya Tanzania. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuweka hadharani kwamba hakuweza kusihi yoyote yule kuvuruga mali ya mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania ama kususia uchaguzi, na hata katika maandamano yaliyoweza kushuhudiwa tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 hakuwa mstari wa mbele kuongoza maandamano yale, bali maandamano yale yaliweza kufanywa na vijana Gen Z na baadhi ya Watanzania wakubwa ambao ni generation ya millennials walioamini kwamba wangependa mabadiliko yaweze kuwepo katika siasa za Jamhuri ya Tanzania na sio aina ya uongozi waliokuwa wakiushuhudia ambao iwapo angeweza kuuachia kwa mara nyingine ungeweza kuendelea kama tunavyozidi kushuhudia kwa sasa, ambapo vijana Gen Z waliokuwa wakiandamana, kuna baadhi ya mambo muhimu waliokuwa wakiomba serikali iweze kuyafanya hata uchaguzi kabla ya uchaguzi kufanyika. Moja ya jambo lililokuwa likizungumziwa pakubwa ni jambo nzima la katiba mpya, ambapo kwa hivi sasa mtazamaji wangu, kila kona, kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania anazidi kulilia katiba mpya. Mheshimiwa TunduLissu bado hajaweza kuhusika. Vile vile kile ambacho kinazidi kuonekana kama swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi, mataifa ya kigeni yaliweza kuingilia kati yakiweka hadharani kwamba swala la raia kupitia kipindi kigumu kutokana na uongozi ambao unajali maslahi yao binafsi na sio maslahi ya mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania sio vema. Hivyo basi mataifa ya kigeni pia yaliweza kulaani utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa raia, jambo ambalo Mheshimiwa TunduLissu hakuweza kulifanya ama hakuweza kuliagiza lifanyike. Pia kwa njia moja ama nyingine, watu wanaozidi kutoweka, ambapo jamaa na familia zao wanazidi kubaki katika hali ya kipindi kigumu kwa kutojua jamaa wao mahali alipo. Mfano bora ni kama kiongozi Mheshimiwa HumphreyPolepole, ambapo kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania anajua ya kwamba Mheshimiwa HumphreyPolepole aliweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi na hakuna yoyote yule anayejua uwepo wake, huku uongozi ulioko madarakani kunyamazia kimya swala hilo. Na mbaya kabisa, Mheshimiwa HumphreyPolepole ni mmoja wa wanachama wa CCM, jambo ambalo Mheshimiwa TunduLissu hakuweza kulitangazia mwananchi yoyote yule wa Jamhuri ya Tanzania, ambapo hii ni dalili tosha inayozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo yote Mheshimiwa Lissu aliweza kushtakiwa dhidi ya mambo hayo mahakamani, Mheshimiwa Lissu hajaweza kuyafanya. Hivyo basi, kiukweli na kihalali, iwapo mahakama itaweza kufanya maamuzi, basi Mheshimiwa TunduLissu kwa asilimia kubwa ataweza kuibuka kuwa mshindi, na muda wote huo ambao ameweza kuwa gerezani. Chama Chadema tumekishuhudia maajabu ya kisiasa ambayo yamekuwa yakifanywa na chama hicho kupitia mwenyekiti msaidizi mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche. Mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video hii na tuweze kukuletea update zaidi kutoka mahakamani kipindi na wakati ambapo mahakama itaweza kuendelea kusikiza kesi yake Mheshimiwa TunduLissu. Bye bye until the next video.